Na huku taifa likisherehekea siku ya wafanyakazi nchini, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Busia ambao hawajaajiriwa moja kwa moja wanaitaka serikali ya Kenya Kwanza kurahisisha gharama ya maisha ili kuwawezesha kujikimu kimaisha. Wakizungumza mjini Busia, wakazi hao wakiwa wafanyabiashara, wanabodaboda na wakulima, wanasema kuwa licha ya serikali kuangazia maslahi ya waajiriwa, inapaswa kutilia maanani Wakenya wengine kuzingatia gharama ya maisha ili kuwawezesha kufaulu katika shughuli zao za kimapato.
Naam, hii leo ikiwa siku ya 61 katika sherehe za Labor Day kote nchini, Wakenya katika maeneo mbalimbali wamekusanyika wakiwa na matumaini ya kwamba maswala ya mazingira ya kikazi yataangaziwa kote katika taifa la Kenya. Kila mmoja anatazamia kuona kwamba rais atazungumza nini hii leo kutokana na maslahi ya kikazi, maslahi ya wafanyikazi kote nchini, na vilevile shughuli zote za kuhakikisha kwamba mazingira ya wafanyikazi kote nchini inaboreka. Hapa katika kaunti ya Busia, baadhi ya wenyeji ambao asilimia kubwa ni wale ambao hawajaajiriwa moja kwa moja, labda watoe maoni kutokana na matarajio yao kutokana na hotuba ya rais atakapozungumza kule katika kaunti ya Vihiga kwenye sherehe za kitaifa za Labor Day.
Kitu tungeomba tu rais atusaidie. Naona hao wafanyikazi wa serikali wameongeza 23%. Hao watasikia vizuri. Sasa sisi wa hustler, kitu tungeomba tu rais apunguze gharama ya maisha. Adjust pia sisi wakulima wadogo tusifinyike sana.
Pesa hata mashinani sahii hakuna. Vitu zenye wanasema ati anapeana vijana pesa ya Nyota, hiyo pesa hata sisi tuoni. Watu wengine wajafaidika. Haya vitu kama SHA hakuna, hazifanyika, hatuoni sisi pia ikitusaidia kama sisi wakazi. Juu kwa sababu sisi wakazi wa chini tunafaa tulipe, at least angetuwekea SHA tulipe kitu kama shilingi 200. Lakini inasemekana saizi mimi sahii waliniwekea nilipa shilingi 700. Mpaka anashindwa, mpaka saizi ya SHA yangu iko dormant, haijalipwa sababu pesa pia hakuna.
Siku hii ya Labor Day tunataka iwe ni siku ya Labor Day ambayo inaeleweka kwa kupunguza gharama ya maisha ya vitu ishuke chini. Si iwe Labor Day ambayo inakuja kupaka watu mafuta, ambapo sasa hii siku ikiisha kesho inarudi mara 10 kwa maisha ile ambayo tulikuwa nayo. So utakuta watu wengi sasa hizi wanakufa pressure. Si pressure ambayo walikuwa wanatarajia, ni pressure ambayo imetoka kwa ajili ya gharama ya maisha.
Ni baadhi tu ya maoni ya wenyeji wa kaunti ya Busia, haswa viungani mwa mji wa Busia hapa katika mtaa wa Marach, wakizungumzia kauli zao na mapendekezo yao kutokana na matarajio yao kuhusu hotuba ya rais katika sherehe za Labor Day. Wengi wanasema kwamba ni vema pengine rais aweze kuangazia swala la gharama maisha, kupunguza bei ya mafuta ili wenyeji waweze kujikimu kimaisha. Kutoka hapa katika kaunti ya Busia, nikiripotia NTV, utaniita Robert Malala.